Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Hizi ni ripoti za Uhondo TV, ripoti kutokea hapa katika ofisi za CCM mkoa wa Dodoma, ambapo mbunge wa viti maalum Hadija Taya almaarufu Keysha ameweza kutoa iftari kwa watu ambao wapo katika makundi mbalimbali ikiwemo walemavu wa ngozi, watu wenye uoni hafifu pamoja na watu ambao wana usikivu hafifu. Sasa pamoja na hayo, ameweza kutoa elimu ya watu kuweza kutumia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tutazame jinsi ambavyo ilikuwa.
Hii jambo lisingefanikiwa kama nyinyi hamkufika hapa. Kufika kwenu ni faraja sana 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 kwangu. Na ndio maana natoa shukrani sana kutoka moyoni kwenu. Mwenyezi Mungu awajalie sana na muendelee kunisapoti huko mbele nitakapowaita tena, basi muendelee kutokea. Leo hii ilikuwa ni siku pekee sana ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni balozi wa nishati safi, tumekuja kutoa mitungi 200 kwa watu wenye ulemavu pamoja na makundi mengine. Kila mtu atakayeondoka hapa atapata mitungi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na anahimiza sana kupikia nishati safi. Na sasa hivi Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye ni naibu waziri mkuu amesema pia kwamba bei za nishati safi au gesi inaenda kupungua. Kwa hiyo kila mtu ataenda kumudu kutumia gesi ambayo ndio nishati safi na kuachana na nishati zingine ambazo zinaharibu afya zetu, lakini vile vile zinaharibu mazingira yetu. Kwa leo hii nimeona nije kuwapatia mitungi ya gesi ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Rais, na mimi ni mwakilishi wake ambaye nakuja kuitoa hapa leo hii. Ni faraja sana kubwa sana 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 sana. Lakini pia nimeona nije kama kawaida yangu. Mwaka jana nilikuwa nanyi, nilikula pamoja chakula cha mchana pamoja na nyinyi pale kwa mkuu wa mkoa. Nawashukuru sana, bado mmeendelea kunishika mkono mwenyekiti. Nashukuru sana Washivyawata pamoja na viongozi wote na watu wote, ndugu zangu watu wenye ulemavu, mmeendelea kunishika mkono. Mimi napenda kujumuika nanyi ili tu, najua sina kikubwa cha kuwapa, sina kikubwa, lakini nikijumuika nanyi, nikizungumza nanyi, nikifahamu changamoto zenu, nami basi naenda kuwa sauti kwenu kwa ajili yenu, ili zile changamoto baadhi ziende kufanyiwa kazi. Leo siko hapa kwa ajili ya kusema mambo mazuri mengi ambayo yamefanywa na serikali yetu, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio mgeni rasmi wa wizara yetu yupo hapa leo, lakini nikwambie tu, mwambie Mama Samia tunamshukuru sana sana sana. Amefanya mambo makubwa sana kwa watu wenye ulemavu na anaendelea kufanya mambo makubwa kwa watu wenye ulemavu. Kwa muda wa miaka hii michache, miaka mitatu yake, amefanya mambo makubwa sana sana sana. Naamini utakuja kuyagusia kidogo, lakini nimesema tu shukrani sana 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 kwake, tunamshukuru mno. Na mimi ninavyoendelea kusema pale bungeni, haina maana kwamba sifurahishwi au siridhiki na mambo ambayo yamefanywa, ila namna ambavyo changamoto zinavyotatuliwa na ndivyo ambavyo tunavyotamani kupata mengine na mengine. Kwa hiyo mambo yake ambayo ameyafanya na sisi tunavyozungumza kwa sauti yetu, basi afahamu kwamba au fahamuni kwamba hatuna nia mbaya. Nia yetu ni kujenga, lakini kuleta mustakabali mzuri kwa watu wenye ulemavu, kujenga maisha yao, uchumi wao. Lakini ombi letu kubwa, ile 2% irudi. Ndiyo kweli? Ndiyo kweli? Kweli si kweli? 2% irudi, si ndio? Ile 2% ndio mkombozi wetu. Na hapa leo tupo na naibu waziri wa TAMISEMI. Jambo hili wewe naibu waziri, wewe ni mpya, tunakuomba ulibebe hili jambo. Watu wenye ulemavu wanatamani warudishiwe 2% ili waweze kujikwamua na maisha na uchumi wao binafsi.
Ile 2% inatusaidia sana. Lakini jambo jingine, kwa sababu wanasema mfalme anapokuwepo ni lazima useme na mengine, basi naomba niseme kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, jambo jingine ambalo ninakuomba leo hapa, halmashauri zenu wanatakiwa watambue kwamba tunahitaji mahitaji mengine katika halmashauri zetu. 2% peke yake zitawasaidia wajasiriamali, lakini kuna masuala ya mafuta ya watu wenye ualbino, tuna vifaa wheelchairs tunahitaji, kuna fimbo za watu wenye wasioona na vitu vingine ambavyo vinaenda kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba ofisi yenu au halmashauri zenu ziendelee kutoa vifaa hivi au vianze ambavyo vile ambavyo halmashauri ambazo hazijatoa hivi vifaa, basi vitoe hivi vifaa ili sisi tu maisha yetu yawe marahisi, hata movement zetu ziwe rahisi na tuendelee kulisongesha gurudumu la maendeleo, kwa sababu Mheshimiwa Rais kauli mbiu yake ya siku zote inasema kazi iendelee, si ndio? Kazi iendelee. Na mimi kwa kusema hayo machache, naomba niwashukuru sana sana sana, na naomba pia nikushukuru sana mgeni rasmi, nawashukuru sana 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 kwa kuja. Kwa kweli mmenivalisha nguo. Mmenivalisha nguo, maana ningeweza kuandaa chakula hiki chote na basi wasitokee watu. Midhali mmekuja, mmekula vizuri, mmeshiba, baraka zenu nimezipokea, asanteni sana sana sana. Mwenyezi Mungu anasema asiyeshukuru ni kafiri, si ndio? Kwa ndo maana naendelea kuwashukuru. Msishangae nashukuru sana sana, manake ndani ya nafsi yangu, moyo wangu, Mwenyezi Mungu anatambua kwa namna gani ambavyo nawashukuru. Kwa alhamdulillah, asanteni sana, wabillahi taufik.
Naam, kabla hujaondoka na kuomba pia wasimamishe waheshimiwa wabunge kwa.
Nimepitiwa na nimehemewa. Sasa mimi nimekuja, lakini nina marafiki zangu baadhi ambao wameweza kushirikiana na mimi au kuongozana na mimi. Ninamuomba dada yangu, dada Neema, uje kusalimia kidogo, alafu Mheshimiwa Lekaita ambaye ni mbunge wa Kiteto aje pia kusalimia. Kakaangu Anton Mavunde amekuwa ni support kubwa sana, na hapa leo hii amenisapoti pakubwa sana sana. Muendelee kumuombea mbunge wangu, mbunge wetu azidi kubarikiwa. Kiuhalisia nikizungumza kuhusu Mavunde, naamini nyote mtakubaliana na mimi namna ambavyo mbunge wetu amekuwa akituwakilisha vizuri, lakini akiwa msaada mkubwa sana especially kwa makundi yetu ya watu wenye ulemavu. Na juzi tu nimetoka kwa mwenyekiti akasema kwa kweli Mavunde yuko karibu na sisi sana sana. Naomba nikushukuru sana kakaangu kokote ulipo. Alitamani kuwa hapa lakini amesafiri, ameenda Arusha kikazi. Kwa hiyo nimemwakilisha mimi ambaye ni mbunge mwenzake wa wilaya hii ya Dodoma mjini. Kwa kusema
Shukrani kubwa ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimepata bahati ya kuhudumu au kumsaidia majukumu yake kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Na katika kufanya hivyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa mapenzi ya dhati aliyonayo kwa watu wenye ulemavu, alifanya mabadiliko makubwa katika kipindi chake. Na kwa sababu Keisha alinipa jukumu hili niseme, hata kama isingekuwa hivyo ningeweza kusema kwa kifupi. Mojawapo, aliona umuhimu wa watu wenye ulemavu. Tarehe 16 mwezi March 2022, baada ya kuapishwa na baada ya muda mfupi sana Ikulu, aliwaitisha watu wote wenye ulemavu kwenda kumweleza changamoto walizonazo. Hakutaka kuamini vilivyoandikwa kwenye makaratasi, lakini Dr. Samia akasema hapana, waje wote Tanzania nzima, walio kwenye mashirikisho na wasio kwenye mashirikisho, nije kuwasikiliza mimi mwenyewe. Tukakaa naye pale Ikulu ya Dodoma Chamwino, akasikiliza changamoto zote na akazichukua yeye mwenyewe zilizotoka kwenye shirikisho na wale ambao hawakuwa kwenye shirikisho. Hatua ya pili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kusema shirikisho kwa sababu moja ya changamoto ilikuwa hawana ofisi. Yeye kwa fedha yake mfukoni akaamua kununua kiwanja makao makuu ya nchi Dodoma kwa thamani ya shilingi milioni 36.7 na amekabidhi hati kwa ajili ya shirikisho kujenga.
Kwa ajili ya kujenga ofisi za shirikisho la chama cha watu wenye ulemavu. Lakini pili, Dr. Samia Suluhu Hassan bado hakuchoka, akaamua kutengeneza utaratibu kupitia mamlaka aliyonayo ya kuigawanya ofisi ya waziri mkuu kuwa na wizara maalum inayohusika na watu wenye ulemavu. Akagawanya wizara iliyokuwa inaitwa Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Hiyo ilikuwa ni wizara moja kama sentesi. Akaigawanya Sera, Bunge na Uratibu ikabaki kufanya majukumu yake, na Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu ikawa ni wizara nyingine ndani ya wizara ambayo waziri wake mmoja ni waziri mkuu mwenyewe. Kwa uzito huo, ili waweze kutoa huduma kwa urahisi zaidi kwa watu wenye ulemavu. Lakini zaidi akatuelekeza tufanye utafiti na kufanya maboresho katika sera na sheria za watu wenye ulemavu. Kazi hiyo tumeifanya na nayo furaha kuambia kwa sasa tuko kwenye hatua ya kubadilisha sheria ya watu wenye ulemavu, lakini ikiwa ni sambamba na sera, tukianza na sera mwaka 2004 ambapo tayari fedha zimekwisha patikana na kazi hiyo inafanyika. Mpigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi ya hapo, Dr. Samia Suluhu Hassan akaenda hatua nyingine ya kuamua, tulikuwa tunapata mafuta ya wenzetu wenye albinism kununua kutoka nje ya nchi. Akasema Tanzania tunaweza, tukatafuta mtambo na akatoa zaidi ya shilingi milioni 62 na sasa zimefika milioni 104 kwa ajili ya kutengeneza mafuta yenyewe ya kwetu wenyewe. Tunatengenezea pale hospitali ya KCMC na kila mwaka wa fedha anatoa bajeti kwa ajili ya kazi hiyo. Mpigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi ya hapo ameenda kwenye kutuelekeza, na mimi nimebaki pale kwenye wizara, umeona anakuwa anafanya mabadiliko kila mara kwa ajili ya kuboresha na kuimarisha utendaji. Na bahati kwamba nilikuwa hapa Dodoma kama mkuu wenu wa wilaya, tumefanya kazi, tumeshirikiana, lakini nimeendelea kubaki pia kwenye wizara hiyo kwa ajili ya wajomba zangu hawa, na washukuru kwa sababu nimekuwa fagio la zamani pale kwenye wizara hiyo. Na Waswahili wao wahenga wanasema mfagio wa zamani unajua kila kona ya nyumba. Ninajua kila kona ya nyumba, tutawahudumia watu wenye ulemavu, kesha tupeni ushirikiano, tutaendelea kuwahudumia. Lakini pia yapo mambo mengine mengi ameyafanya. Kuna vyuo vya watu wenye ulemavu ambavyo tulikuwa navyo hapa nchini karibia 7, vilikuwa vifanyi kazi kwa zaidi ya miaka 10. Dr. Samia Suluhu Hassan tulimuomba kwenye bajeti yake na yeye kwa msisitizo wake tumefungua vyuo tayari vimekwisha kuanza kufanya kazi vya watu wenye ulemavu kwa thamani ya shilingi bilioni 3. Mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumefungua chuo pale Luanzari Tabora, Sabasaba Singida, tumefungua Masiwani Tanga, pale Dodoma Dar es Salaam Yombo kinafanya kazi, na Mtapika kule Mtwara tunaendelea na ukarabati kuweza kuhakikisha vinaanza kufanya kazi. Lakini zaidi ya hapo tukaongeza vyuo vingine kwa thamani ya shilingi bilioni 3.7 ambapo tayari tumekwisha kuanza ujenzi chuo cha watu wenye ulemavu kwa ajili ya huduma za utengemao na marekebisho Ruvuma, tumeanza kufanya hivyo Kigoma, Kasulu tunafanya hivyo mkoa wa Mwanza na Songwe, kote huko watu wenye ulemavu watafikiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa thamani ya shilingi bilioni 3.7. Mpigieni makofi mengi mama huyu rafiki wa watu wenye ulemavu. Lakini pia yapo mengi ambayo naweza kuyasema kwa sababu ya muda, na mnafahamu majukumu tulio nayo, bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunamsaidia rais katika eneo hili la watu wenye ulemavu, ikiwa ni kutoa nafuu pia. Kwanza tumekwisha kutoa miongozo kwa wakandarasi wote, miundombinu inayojengwa ya serikali na isiyo ya serikali. Ili upate kibali cha ujenzi lazima utuambie kama ni gorofa liwe na urafiki na watu wenye ulemavu. Kwenye vyoo vyetu, kwa mfano maeneo ya public kama stendi na maeneo mengine, lazima mazingatio ya huduma kwa watu wenye ulemavu yaweze kuzingatiwa kwenye majenzi. Lakini zaidi ya hapo pia tuna 3% ya ajira zote nchini, iwe serikalini au kwenye inayotokea kwenye vyama vya siasa. CCM wako mbele, tuwapigie makofi, wanafanya hivyo kutoa uwakilishi na nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu kwa zaidi ya 3%. Lakini pia tunaangalia kwenye eneo la upatikanaji wa tenda pia zile 30% zingatio kwa watu wenye ulemavu, vivyo hivyo tunafanya hivyo. Lakini zaidi ya hapo pia tumeendelea kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata nafuu kwenye vifaa saidizi. Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha kubali, tumefungua akaunti maalum kwa ajili ya mfuko maalum wa watu wenye ulemavu. Hadija Taya amefanya kazi hiyo, mpigieni makofi. Na tumefungua akaunti maalum BOT.
Na fedha tayari tuna shilingi bilioni 1 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hayo yote yamefanyika katika kipindi hicho. MC ananiambia nitarudia msingi, lakini nadhani nitatoa kwa utaratibu wake kwa sababu watu tunafahamu tunaenda kwenye dua na Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi kwa sababu ya dua, lakini pia kazi ambayo ipo pale, ile mitungi tunawapa watu wetu wenye ulemavu. Ni changamoto pia kulibeba lile. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo yale mengine mengi tutayazungumza, lakini na imani wamesikia. Tumeendelea kufanya hivyo pia na tutaendelea kufanya maboresho katika sekta ya watu wenye ulemavu. Lakini pia kwa sababu ya muda, labda nizungumze kidogo kuhusiana na ndugu yetu Mheshimiwa Hadija Shaban Taya. Ndugu zangu, kazi aliyoifanya siku ya leo si ndogo. Thawabu za kutoa futari au kumfuturisha mtu aliye kwenye swaumu ni nyingi na ni kubwa sana. Lakini pia sio kila mmoja anaweza kufanya hivi. Hadithi zinasema kwamba hata kufuturisha unaweza ukatoa tende, unaweza ukatoa chakula, wengine fedha au viroba vya namna yoyote ile, hata maji. Lakini wengine pengine hata mimi leo ambaye nilikuwa mkuu wenu wa wilaya hapa, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Shinyanga, leo nimekuja hapa kushuhudia mwenzangu akifanya kazi kubwa kama hii. Ina maana wengine wapo wangeweza kufanya hivi, lakini yeye amekuwa kiongozi wa kuonyesha mfano. Tuipokee. Alichokitoa hapa sio futari, alichotoa sio maji wala soda, ametoa upendo wa dhati na moyo wa kujitoa. Tumekula upendo wake, tumekula matumaini yake, tumekula imani kubwa aliyo nayo kwenu. Tumlipe imani hudhaa imani, tumpe imani hiyo kwa kuendelea kumfanya kuwa kiongozi wetu. Ameyafanya mengi makubwa, ukiacha utetezi wa bungeni, mpaka anatetea wakati mwingine anataka kutoa machozi mle ndani. Mheshimiwa Ole Keita anajua. Amejipambanua kwa muda mrefu, ameonyesha wakati mwingine na ndiyo kielelezo pekee, na amewanyanyua watu wengi. Ameingia kwenye sanaa, amefanya, ameingia kwenye siasa, amefanya, anafanya vizuri, kaingia kwenye uongozi. Anathibitisha kwamba ulemavu sio kwamba ukishapata ulemavu ndio umeshindwa. Disability is not inability. Keisha ametuthibitishia, mpigeni makofi mengi. Tuzidi kumwombea heri za Mungu. Sio wote wanaweza wakafanya haya. Angeweza kufanya hivi na ndugu zake. Gharama alizozitumia pengine angeweza kuamua tu hata aende kwa ndugu zake yoyote au kusaidia au kubaki nazo yeye mwenyewe. Angeweza hata kuamua kupanda ndege aende Dubai, lakini akasema hapana, moyo wangu unaniwinda, moyo wangu unanitaka, unatamani niweze kukutana na watu wangu. Kwa kazi kubwa hii ambayo ameifanya, ndugu zangu, hata sisi wenyewe kwenye mioyo yetu tuitafakari na kufikiria katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu. Tukiacha kama kipindi cha mwezi wa toba, matendo gani mema ambayo tumeyafanya? Keisha amefanya, ametoa gesi zile pale, nasema kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kweli anatupeleka kwenye nishati mbadala, lakini pia Keisha angeamua kunyamaza tu, angewapa marafiki zake na ndugu zake, asingekuja kuwapa watu wenye ulemavu. Ni jambo kubwa na la mfano ambalo ametuonyesha leo. Mpigieni makofi mengi sana. Tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu heri na baraka kwa moyo wake huu wa dhati na wa upendo. Natambua hajafanya, sio mara yake ya kwanza kufanya hivi, lakini ameyafanya haya mapenzi mema kwa watu wake, lakini pia amekuwa kiongozi wa mfano kwamba hata sisi wengine basi tuweze kuiga mfano wa mapenzi mema alionayo. Mwenyezi Mungu ambariki na ambariki kila mmoja aliyeweza kushiriki iftari hii, awazidishie umri, afya njema na riziki, mkazidi kuwa watumishi wa Mungu na kuifanya Tanzania yetu kuwa salama. Tuzidi kuombea viongozi wetu wote, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake, ili tuweze kuiweka Tanzania salama, yenye amani, upendo na utoaji wa huduma na kufanya matendo yaliyo mema. Kwa kweli Keisha, tunakushukuru na mimi nakushukuru sana. Ni bahati yangu kubwa leo, nilikuwa jana pale Arusha, nilikuwa na Mheshimiwa Deo Ndejembi, waziri wangu ambaye tunafanya kazi na sasa naye anafuturisha kule jimboni kwake. Mimi leo iftari yangu imekuwa hapa kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga pia. Tumeshiriki na Keisha wakati natoka huko, nilikuwa safarini. Nimekuja moja kwa moja hapa, kanzu nimevalia kwenye gari ili niweze kufika kwenye shughuli hii. Sasa nimeweza kufika hapa, najua leo na mimi nimezipata baraka kupitia shehe wetu wa mkoa. Tunakushukuru sana na mashehe wote ambao mmeweza kufika. Kwa kweli muendelee kutuombea. Viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Na viongozi wake wote ambao wametuamini kwa kuteua au kutuchagua na ambao tumepewa nafasi na Mwenyezi Mungu kuweza kuhudumu, sio kwa sababu tunastahili sana, ila ni kwa neema ya Mungu tumepewa tutangulie. Tukawe na upendo, tukaikatae dhuluma, tukakatae rushwa, ili watu wote katika nchi hii waishi kwa amani na upendo. Na ndicho hicho mnachotuasa viongozi wetu, endeleeni kutusimamia, kutuongoza. Sisi si wakubwa kwenu, viongozi wa dini ni wakubwa. Mimi shehe wangu tukisafiri na wewe hapa, tukienda tukivuka Morogoro, bado mimi naibu waziri, wewe ni shehe wa hapa mkoa. Tukifika Dar, wewe ni shehe na mimi naibu waziri. Tukishavuka tukipanda ndege, tukishuka pale Amsterdam au tukashuka Kenya, tunabadilisha title. Wewe utabaki kuwa shehe, mimi nitakuwa ni abiria. Unaibu waziri utaishia pale mpakani. Sasa viongozi wetu lazima tuwe na utii kwa viongozi wetu wa dini, kwa sababu viongozi wetu wa dini hata wakienda kwa Mwenyezi Mungu wataitwa mashehe. Ila nikienda kwa Mwenyezi Mungu mimi nitalipa yale ambayo niliyatenda hapa duniani. Kama nilitenda mema, nitatendewa mema kwa kadri ya wema niliyotenda. Lakini kama kwenye nafasi yangu ya uongozi nilitenda yaliyo mabaya, uongozi unapita, lakini jina na nafsi yako inabaki. Tutahukumiwa kwa nafsi zetu, tutende yaliyo mema.
Awali ya yote, napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumekutana sote hapa kwa ajili ya iftari hii maalum ambayo imeandaliwa na ndugu yetu Mheshimiwa Khadija Taya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia katika hilo. Mimi sitaki kuzungumza maneno mengi sana. Napenda kwanza kutambua lakini kumpongeza Mheshimiwa Khadija Taya kwa ukarimu wake, kwa sababu wenye uwezo wapo wengi, lakini je, wale ambao wanaguswa kurudisha katika jamii, kutoa kwa wengine, kutoa sadaka kama hii ya iftari, sio wote ambao wanafanya. Kwa hiyo amedhihirisha na ameonyesha ukarimu wake, na hasa kwa kukaribisha makundi mbalimbali ikiwemo kundi la watu wenye mahitaji maalum ambayo kimsingi yeye ni mwakilishi wao anapokuwa bungeni. Kwa kweli ni ukarimu mkubwa sana. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu na sote tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amuongezee pale alipotoa. Lakini pia inabidi tufahamu Mheshimiwa Khadija Taya ni mwakilishi wa watu wenye mahitaji maalum Tanzania nzima. Anahudumu majukumu yake katika mikoa yote ya Tanzania bara, anaenda mpaka anavuka maji visiwani. Kwa hiyo ana jukumu kubwa, lakini bado akasema pamoja na majukumu yangu maeneo hayo yote ninayozunguka, na tumemuona kwa kweli anazunguka katika mikoa mbalimbali akienda kugusa maisha ya watu wenye uhitaji maalum, lakini leo hii akasema akutane nasi sisi watu wa Dodoma aweze kupata iftari nasi. Kwa kweli namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, amuongezee nguvu na uwezo wa kutimiza majukumu yake, na kwa kweli amekuwa mfano katika uongozi wake. Na mimi ningekuwa kama ni mjumbe ninayempigia kura, ningesema mitano tena, anatosha kwa kweli. Kwa hiyo tumuombee, hata kama sisi baadhi yetu sio wajumbe wa mkutano utakaompigia kura kwenye uchaguzi siku za mbele, lakini tumuombee baraka, tumuombee afya, tumuombee uwezo wa kutekeleza majukumu yake, tumuombee uwezo wa kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi, lakini tumuombee na baraka, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake yote anayoyakusudia.